Unaelewa hiyo design eh? Hii nyinyi mnaishi kuzuri, tuulizeni sisi. Mabati nafanya jombo kuku akienda umemaka, maana akagusa kama unajua yashavunjika. Ni mawe mawe. Lakini huyu mtu ako na mke na watoto wana amani. Ni bora sana kuliko ghorofa na huna amani moyoni mwako. Na nikikwambia hayo maneno yasikutie moyo ukawa huwasi kabisa kuendelea. Ukasema niliambiwa mimi nikiwa kwenye kanyumba ka udongo nimtukuze Bwana. Hata amepata kaloni ka 50 badala mnunue mawe, mke naye kwa sababu alikaa na wajomba wajomba na mashangazi na makazins. Nikiongea hivyo wewe elewa wewe. Wajua kuna wamama walikaa na wajomba na mashangazi. Ha? Shauri yako vile utabeba utajua mwenyewe. Lakini mmepata kaloni ka 20 badala ya kwenda kununua mawe anakwambia mamake Joy alinunua TV juzi. Flat. Wana radio inaitwa home theater. Wewe unajua theater ni wapi wewe? Jibandikieni maneno tu. Ati home Na ndio sababu mapasuana vizuri hapo nyumbani, maana ni theater.
Theater.
Likitoka linapasua mpaka moyo wa mtu, maana ni home
Theater.
Kwa jina la Yesu, home theater sitaki kwangu. I don't want theater. Nataka home yangu ambayo inaitwa Bias Villa. Nataka villa mimi, sitaki home theater. Kaeni na home theater. Maneno mengine hamyatafakari. Hata unaringa kabisa mtaani kwamba nashukuru Mungu unaonekana na kabox na wewe. Na unapanda bodaboda utakayemwona ni Bwana asifiwe. Nafika hapo nyumbani. Toka madukani kidogo. Nimebeba home theater. Haya, ipeleke nyumbani hiyo home theater. Usije hapo ofisini maana mna home theater. Sasa kaloni badala ya kwenda kuchukua mawe, mwenda kuchukua home theater. Mwingine naye kwa sababu ameweka kasola na mpaka naye anaenda kununua kitu inaitwa kale kakupashia vitu moto, ati wakikula chakula naye aweke pale kawe moto, mnakaitaje?
Ka microwave.
Ka microwave. Niliwaambia kanaitwa kajeneza ka nyumbani. Harrison, sima ambayo mwanangu imepikwa na mke wako huyu, badala ukule ati imepoa, waiweka hapo chuma ifanye hiyo sima iwe moto. Si kifo nini? Ati ni maendeleo.
Ni maembe.
Wengine na amebarikiwa sana hapa. Barikiwa sana hapa. Amenunua kafriji, Mungu akubariki. Anachukua maji anaweka pale kwa freezer mpaka vya ganda aweke maji alafu afanye, alafu anadonga afanye mule mwadoma.